Hapo awali Rais Uhuru Kenyatta alimwapisha mwanajeshi wa zamani John Kibaso Warioba kuwa mkuu mpya wa magereza baada ya kumwachisha kazi Kamishna Wycliffe Ogalo. Hatua ya rais ikifuatia mkutano ulioandaliwa Ikulu kufuatia kutoroka gerezani kwa wafungwa watatu wa ugaidi siku ya Jumapili usiku. Na kama anavyotuarifu Sam Gituku, rais aliimarisha ama aliamrisha wale wote waliokuwa kwenye zamu usiku huo wachukuliwe hatua mara moja.
Siku tatu tangu wafungwa watatu wa ugaidi kutoroka kutoka gereza la Kamiti, Rais Uhuru Kenyatta alipokea taarifa rasmi kuhusu taswira ya mambo katika gereza hilo na bila kusita akamwachisha kazi kamishna wa magereza Wycliffe Ogalo ambaye amehudumu katika nafasi hiyo tangu Machi mwaka 2019. Mwishoni mwa mwezi jana, Ogalo aliandaa hafla iliyohudhuriwa na rais. Ilikuwa sherehe ya kuhitimu kwa maafisa wapya wa magereza.
And we have for this main hospital.
Siku 19 baadaye, nyota ya afisa ambaye amepanda ngazi tangu alipokuwa mkuu wa tarafa sasa imeonekana kugubikwa na kiza.
I, John Kibaso Warioba.
Rais sasa amemteua Brigedia mstaafu John Kibaso Warioba kuongoza idara ya magereza. Warioba aliwahi kuhudumu kama mwanajeshi kwa muda mrefu hadi kustaafu kwake. Jukumu lake la dharura sasa likiwa kulainisha mambo katika gereza la Kamiti. Warioba aliwahi kuhudumu kama kamanda wa kikosi cha wanajeshi wa AMISOM wanaopambana na magaidi wa Al-Shabaab. Jukumu lake lilikuwa kutoa mafunzo kwa wanajeshi kabla ya kuelekea Somalia. Aidha, rais amemwelekeza waziri wa usalama Fred Matiang'i pamoja na vyombo vyote vya usalama kuchukua kila hatua kuwasaka wafungwa waliotoroka Kamiti, na kwamba vifaa vyote vya uchunguzi viwachukulia hatua wale wote waliohusika siku hiyo. Rais pia ameitaka idara ya magereza iwachukulie hatua za kinidhamu maafisa wote waliokuwa kwenye zamu siku wafungwa walipotoroka. Hatua hizo ni pamoja na kuhamishwa vituo na wasimamishwe kazi mara moja. Kwa usiku wa nne sasa, wafungwa wa ugaidi Musharraf Abdalla, Mohamed Abikar na Joseph Odhiambo wangali kunaswa. Sam Gituku, runinga ya Citizen.